Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wang'oa nanga, wadau wa maendeleo wataka elimu ipewe kipaumbele.
Saizi tunatumia elimu kuchora mipaka kwamba kunao wale watanufaika. Wazazi wanajaribu kutumia elimu kuchora mipaka, kusema nataka mtoto wangu apate elimu bora kushinda huyu mwingine. Mataifa yanatumia elimu kuchora mipaka, kusema tunataka wananchi wetu wakuwe na elimu bora kushinda wale wengine.
Mashinani leo tunarejea hapa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Utamsikia kijana akitoa wito kwa viongozi wa nchi na serikali wanaokutana kwenye mjadala mkuu. Karibu. Leo ni Jumanne ya tarehe 24 ya mwezi Septemba mwaka 2024. Mimi ni Flora Nducha nikikukaribisha kutoka hapa New York, Marekani, kwenye siku ambayo tunakuletea mada kwa kina. Na leo wakati mjadala mkuu wa Baraza Kuu uking'oa nanga, tunamulika swala la elimu. Utamsikia mdau kutoka Kenya. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari hii leo, unasomwa na Assumpta Massoi.
Asante Flora. Mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 79 umeanza hii leo hapa New York, Marekani, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema
Convinced of two overriding truths. First,
anashawishika kwamba kuna kweli mbili chungu katika zahma zinazokumba dunia hivi sasa. Mosi, hali ya dunia si endelevu na hatuwezi kuendelea kama ilivyo, na pili, changamoto zilizoko zinatatulika. Kinachohitajika, amesema, ni kuwekwa kwa mfumo wa kimataifa wenye uwezo wa kutatua changamoto hizo. Rais wa Baraza Kuu Philemon Yang alikuwa wa pili kuhutubia, ambapo amesema ingawa nchi zinaweza kuwa na tofauti, lakini lengo kuu ni moja, kuhudumia wananchi. Hivyo amesema ni vema kujengeana imani na kuzungumza ili kutatua changamoto. Kisha Luiz Inacio Lula da Silva, rais wa Brazil, alikuwa rais wa kwanza kuhutubia, ambapo amesema kupitishwa kwa mkataba wa zama zijazo ni kiashiria ya kwamba dunia sasa imeamka na kutambua umuhimu wa kushirikiana katika kutatua majanga makubwa. Hata hivyo, ametaka Umoja wa Mataifa uwezeshwe zaidi ili kukabili changamoto zinazoibuka. Baada yake aliingia Rais Joe Biden wa Marekani, ambaye amesema ni hotuba yake ya mwisho mbele ya baraza hilo kama rais wa Marekani, na kwamba anatambua changamoto zinazokabili dunia ikiwemo vita, tabia nchi na demokrasia, lakini ana matumaini kuna suluhu kwa kuzingatia yote waliofanya pamoja kwa miongo iliyopita. Natamatishia huko Lebanon ambako shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linaomboleza vifo vya watumishi wake wawili waliouawa huko Bekaa Mashariki baada ya kombora lililorushwa na Israeli kuangukia makazi yao jana Septemba 23. UNHCR imerejelea wito wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ya kwamba mashambulizi yakome. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi utamsikia kijana akitoa wito kwa vijana na viongozi wa dunia ili kuweza kusikiliza yale vijana wanayotaka katika mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Salia papo hapo tafadhali.
Septemba 22 hadi 30, viongozi wa dunia wako New York, Marekani kushiriki mikutano ya ngazi ya juu na mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 79.
Sasa kiongozi wako ataacha alama gani kwenye historia ya dunia?
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakuletea hotuba na hoja kupitia redio na televisheni wa shirika, pia katika wavuti news.un.org/sw, mtandao wa X na YouTube. Pakua app yetu ya habari za UN katika Play Store na App Store. Ulimwengu unazungumza. Tazama na sikia kutoka chanzo cha uhakika, habari za UN. Unaendelea kufuatilia vipindi vyetu vya habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kupitia televisheni mbalimbali wa shirika na kwenye wavuti news.un.org/sw. Jina langu ni Flora Nducha na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kama nilivyokujuza, mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa umeng'oa nanga hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Wakuu wa nchi na serikali wanakutana ili kujadili masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya amani na usalama, masuala ya nyuklia, lakini pia kupanda kwa kina cha bahari na athari za kuendelea kwa usugu wa vijiua vijumbe maradhi. Yote hayo ni katika kusongesha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Nimekutana na mdau wa maendeleo kutoka nchini Kenya ambaye yeye anataka lengo namba 4 linalohusu elimu lipewe kipaumbele hasa katika swala la haki. Karibu sana katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mimi naitwa Flora, mwenzangu naitwa nani?
Shukran. Naitwa Emmanuel Manyasa, natokea Kenya, Nairobi.
Aha. Na hapo umekuja kufanya nini kwenye Umoja wa Mataifa?
Nimekuja kushiriki mikutano Kadhaa hapa, haswa sana kuchangia maoni yetu kuhusu jambo la Pact of the Future, kwa sababu inaanza kupanga ratiba ya mambo, mkataba wa zama zijazo, sababu inaanza kupanga ratiba ya mambo mengi tu ambayo yatafanyika na ambayo yatatendwa na mataifa na wananchi wa mataifa hayo kwa miaka kadhaa ambayo inakuja mbele.
Mkataba wa zama zijazo.
Kwa hivyo tukaona ni muhimu tuje tushiriki na si tuchangie maoni yetu.
Na umekuja kama nani?
Mimi nimetumwa na shirika linafahamika kama Usawa Agenda. Sisi tunafanya utafiti katika elimu na lengo letu haswa ni kuhusisha washikadau kuhusu haki katika elimu, kwa sababu kwetu sisi msimamo na muundo ambao tunautumia kwa sasa kuwaelimisha watoto wetu si wa haki, unawafaidi wachache. Wengi wanashiriki katika masomo lakini hawanufaiki na masomo yale, sababu aidha wametoka kwenye familia ambazo zina matatizo ambayo hayawaruhusu kunufaika na kuwa shuleni, ama wanaenda shuleni kwenye shule ambazo hazijapewa vifaa na walimu wa kutosha. Kwa hivyo zile shule hazina msingi wa kuwawezesha kufaidika na masomo. Kwa hivyo sisi tunafanya utafiti kwanza kudhihirisha hayo kwamba hakuna haki katika elimu, kisha kuwazungumzia washikadau waweze kubadili hali ile.
Na mmeshafanya huo utafiti hata kidogo, hata mkapata asilimia ngapi ya kuhalalisha?
Hata hapa niko na ripoti, hapa niko na ripoti tatu ambazo tumefanya.
Aha.
Moja tumefanya kuhusiana na kuweza kusoma kwa watoto, ile tunaita ya msingi, elimu ya msingi kabisa.
Elimu ya msingi.
Tunapata kwamba ni asilimia ndogo tu ya watoto ambao wako kwenye darasa la 4 ambao wanaweza wakasoma stori ya darasa la 3. Kwa hivyo wamepita darasa la 3 lakini bado hawawezi wakasoma. Kunao hata wale ambao wamemaliza shule ya msingi kabisa lakini hawawezi kusoma stori ambayo ni ya darasa la 3. Kwa hiyo muda wao shuleni haujawanufaisha sana wao. Tumefanya utafiti pia kwenye shule zetu za upili, tukakuta kwamba za sekondari, tukapata kwamba kati ya 70% ya shule zetu hazina miundo msingi na vifaa ambavyo vinaweza vikawasaidia wanafunzi wanaohudhuria shule zile kunufaika na kuwepo kwao shuleni.
Za sekondari.
Sasa wengi tu wanaenda shuleni lakini ni kama mahali wanaenda kukua tu, sababu baada ya miaka 4 hawajafuzu kwenda popote, wanatoka bila chochote.
Wanatoka bila chochote.
Tumefanya utafiti kuhusu usawa wa jinsia katika masomo. Tukakuta kwamba kwa mfano shule zetu kwenye taifa la Kenya, tutakuta kwamba shule za msingi asilimia kubwa ya walimu ni wa kike, lakini wasimamizi wa shule ni wa kiume.
Aha. Kwa hiyo hakuna usawa wa kijinsia hapo.
Hakuna usawa wa kijinsia katika usimamizi wa shule zetu, na tukaona pia kwenye viwango vya chini kuna wasichana wengi shuleni kuliko wavulana, lakini unavyopanda katika daraja unakuta wasichana wanapungua, wavulana wanakuwa wengi kushinda wasichana.
Aha. Sasa lengo la elimu ni moja ya malengo muhimu sana katika malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Na hata kwenye mkutano huu wa zama zijazo, lakini na mkutano unaoanza leo wa mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, malengo ya maendeleo ama SDGs yanapewa kipaumbele. Haya uliyoyataja, unafikiri nini kifanyike, viongozi wakitilie mkazo kuhakikisha sasa usawa mnaoupigania uwepo katika elimu?
Kwetu sisi mambo mengi yanafaa kufanyika. Jambo la kwanza ambalo linafaa kufanyika ni kuhakikisha kwamba rasilimali zimewekezwa kwenye sekta yetu ya elimu, rasilimali za kutosha. Hilo ni muhimu. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba zile rasilimali ambazo zimeegezwa kwenye sekta yetu ya elimu zimetumika ipasavyo, sababu mara nyingi tu serikali zinawekeza fedha, lakini hizo fedha zinaishia kutumika vibaya, alafu zinakosa kuleta yale
Maendeleo yanayohitajika.
maendeleo ambayo tunahitajika. Sasa hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kwamba tuwashirikishe wazazi na wanajamii. Kwenye nchi zetu kuna tatizo la watu kufikiria kwamba mtoto ni wa mzazi, na kwamba kama mzazi wake hana uwezo, basi huyo mtoto atakosa elimu ama ataenda shuleni, lakini hakuna mtu wa kumfuatilia kuhakikisha kwamba pale anapohudhuria shule anafaidika na kuwepo kwake shuleni. Mtoto si wa mzazi. Na mara nyingi nimeongea na walimu wakuu nikawaambia, mtoto akishaletwa shuleni ni wenu, mtoto si wa mzazi, sababu mzazi yule anaweza kafa akawacha na huyu mtoto, Sasa mtamfanyaje?
Ni wa jamii.
Na yeye atakuja kuwa mtu mzima kwenye jamii bila kupata elimu, kisha atakuja kuwa tatizo lenu, hata kuwa tatizo la mzazi. Mzazi wake atakuwa ashafariki. Kwa hivyo mtoto ni wa jamii. Tukiwa tutaweza kuwaelimisha watu wetu wafahamu hilo, kila mtu atachangia kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba kila mtoto kwenye jamii anapata elimu inayofaa.
Sasa hawa viongozi wanaokutana kwenye huu mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, wito wako kwao ni upi? Kwa sababu elimu ni swala la dunia nzima na la jamii zote.
Wito wangu kwao ni huu kwamba serikali zote za ulimwengu zikubaliane kwamba watoto ni wa jamii na jamii ni ulimwengu mzima. Kwa hivyo wajitokeze. Saizi tunatumia elimu kuchora mipaka kwamba kunao wale watanufaika. Wazazi wanajaribu kutumia elimu kuchora mipaka kusema nataka mtoto wangu apate elimu bora kushinda huyu mwingine. Mataifa yanatumia elimu kuchora mipaka kusema tunataka wananchi wetu wakuwe na elimu bora kushinda wale wengine, lakini hakuhitajiki kuwa na mipaka katika ubora wa elimu. Kila mtoto popote alipo ulimwenguni anafaa kupata elimu ambayo ni nzuri na ambayo ni ya haki, sababu hilo litachangia mambo mawili. Moja, ufanisi wa ulimwengu wote, sababu kutakuwa na watu ambao wana vipaji vya kufanya mambo mengi ya kuendeleza ulimwengu. Pili, litachangia amani ya ulimwengu, sababu wakati watoto wengi wanakosa elimu na ili hali wanajua wana uwezo wa kusoma na wakaenda mbali, wanakuwa hawana furaha na jamii. Sasa wanakuwa na manung'uniko. Mwishowe manung'uniko hayo yanawachangia wao kuwa wanaweza wakadhuru jamii, sababu wanaona ni kama jamii iliwatelekeza. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba viongozi wetu wafahamu hilo.
Asante sana, nakushukuru na nakutakia kila la heri, eh?
Nashukuru sana.
Asante. Asante sana Emmanuel Manyasa, tunawatakia kila laheri wewe pamoja na shirika lenu la Usawa Ajenda. Umewadia sasa wasaa mashinani. Nampa fursa kijana aliyekuwa hapa kwenye Umoja wa Mataifa akifuatilia mikutano mbalimbali ukiwemo ule wa zama zijazo. Leo ana wito maalum kwa viongozi wa dunia ambao wanakutana kwenye mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Hello, kwa majina naitwa Chernet Harifo, natoka kutoka Ethiopia. Na mimi ni mwakilishi wa vijana hapa kwa UN ECOSOC na pia advisor kwa Permanent Mission of Djibouti. Ujumbe wangu leo kwa viongozi wetu ambao wanatoka kutoka Afrika in particular, nataka kuambia kwamba elimu ni kitu ya muhimu sana. SDG 4 imebaki nyuma kidogo na ni lazima au viongozi wetu waendelee kutupigania hapa UNGA. Nashukuru sana.
Shukrani sana Cherinet Arifo kwa ujumbe huo, bila shaka viongozi wa dunia wataukumbatia. Naam, basi hadi hapo sina la ziada, kwani wakati ukuta nami muda wangu umefika ukingoni, lakini nakukumbusha kwamba haya yote uliyoyasikia na kuyatazama, endelea kuyafuatilia kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Pia unatupata kwenye wavuti wetu news.un.org/sw, na usisahau kupakua app yetu ya Habari za UN kupitia App Store na Play Store. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki, na kuambia endelea kutusikiliza na kutufuatilia katika kurasa zetu zote kupitia Habari za UN, tukikuletea masuala mbalimbali kutoka hapa kwenye mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Naitwa Flora Nducha, anasema asante na kwa heri.